Imekuwa wiki ya baraka. Na mimi mwenyewe nimebarikiwa sana.
Amen. Amen.
Naamini na nyinyi pia mmebarikiwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaona, unapobarikiwa lazima ushukuru Mungu.
Amen.
Ndugu zangu, nimebarikiwa.
Amen.
Walionipa vitu nasema Mungu wa Abrahamu awabariki.
Amen.
Kuna watu wamenipa mikate, wamenipa nyama, wamenipa pesa, wamenipa chakula, ni vingi mno.
Amen.
Mimi maombi yangu Mungu awarudishie mara 100.
Amen.
Nafikiri kuna wengine walipata vya kwao hapo. Hebu inua mkono wako tuone kama na wewe ulibarikiwa. Haleluya.
Amen.
Tumeona uzuri wa kuwa pamoja kwa upendo. Huu ndio uzuri wa kuishi pamoja kwa umoja.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wageni karibuni sana. Na wasikia wageni walijitambulisha hapa. Karibuni jamani. Ila hili ni kanisa la Roho Mtakatifu. Tunatakaga kutoa tahadhari mapema usije ukashangae. Haleluya. Hili ni kanisa la Roho Mtakatifu. Kuna mwingine pale atashikwa na upako anaanguka. Usishangae. Labda ulitoka kwa Wakatoliki kule haiko hiyo. Lakini hapa ipo. Sababu Roho Mtakatifu ndiye anatawala watu wake. Na Mungu anafanya yale anayotaka kufanya yeye. Unajua Mungu yeye hana mshauri. Mungu anajiweza na anajitosheleza katika yote. Usishangae na wewe Mkatoliki ukashikwa hapo hapo ulipo. Huyo ni Mungu Abrahamu amekugusa. Kwa sababu hivi jinsi ulivyo hapa uko chini ya himaya ya Mungu wa William Marion Branham. Na nataka nikwambie, ulipoingia katika hili jengo na kufika katika uwanja, moja kwa moja Mungu amekuona. Na hivi anaweza akakufanyia lolote analotaka yeye. Na kwa sababu nguvu zake ziko hapa. Amen. Akiamua kuguse, Mungu akiamua kuguse, atakugusa na ukatoliki wako wote.
Hallelujah.
Yeah. Sio kwa bure. Sio kwa bure. Ni kwa sababu ndani yao kuna kitu fulani. Na ukweli ni kwamba hizo amina haziwezi kuzuiliwa.
Ndio.
Haziwezi kukataziwa.
Amen.
Yaani iko hivi, nieleze kidogo Mkatolika mwenzangu. Wanakuwa na tunyimbo tuzuri wa Katolika. Wetu wana bunyimbo bwangene manga sana. Bunyimbo lakini alamu. Kuna ndugu yetu mmoja alienda kusanyika huko. Akasikia neno, akasikia neno, akalalamika, amina. Tu akamfuata. Bwana, ni kweli. Unalalamika nini? Sema, mnisamehe, nilisikia neno. Sasa ile neno liliponigusa na ndani yangu kuna neno, ndio maana nikalalamika amina. Wakamwambia, sikiliza, usilalamike tena. Sawa? Wakaambia na mtoto wake, ambia baba yako asilalamike tena. Akasema sawa, nashukuru, sitalalamika tena. Neno likaanza. Ndio neno hata kama linatolewa na padri ni neno. Neno likagongwa, neno likagongwa, ndugu tena akaguswa. Tena akalalamika, amina. Oh. Kasema huyu mtu ni mtu gani? Mashemasi mshughulikie bwana. Mashemasi wakamwambia, ni nini? Akasema shida sio mie. Shida ni lile neno lile. Yaani wakati padri analisoma pale mimbarani, Yaani siwezi nasikia tu amina. Akasema sasa sikiliza, sikiliza. Usiseme tena amina. Na kwa hiyo tutakupatia kado ya kiatu. Sawa? Tutakununulia kiatu. Usiseme tena amina. Unasikia? Akasema sawa, nasikia. Sitasema tena. Tutanunulia kiatu. Sema ni sawa, sitasema tena. Sawa, tuingie. Wakaingia mkanisa. Padri tena akaanza. Amina ya mtu wa Mungu utaweza kuizuia? Aliposikia neno, akasema sasa sitasemea chini. Akasimama, akasema kiatu pasipo kiatu. Amina.
Amen.
Haleluya. Ndio maana watu hapa wanalalamika.
Amen.
Ndio maana wanasema amina.
Amina.
Hawawezi kuzuiliwa.
Amen.
Nabii anasema mtoto wake akambeba mpaka nyumbani. Akaweka hata mbona wauzi Kanisa.
Mm.
Sema samahani mtoto wangu sikujua.
Mm.
Na hivi sitaweka basi tu hapa kusala. Wakasema basi mpandishe papa kule kwa etaji na msimpatie Biblia.
Mm. Mm.
Mumpatie kitabu ya jiografia.
Mm.
Akuwa anasoma sababu tena mkimpatia Biblia ataendelea tena kusema sema zile zake.
Amina.
Kwa hiyo mumpandishe kule na mpatie kitabu ya jiografia.
Mm.
Akasema sawa baba, haina shida. Nipatie hiyo kitabu ya jiografia. Wakampatia kitabu ya jiografia. Akapanda nayo juu kwa etaji.
Mm.
Mbona mkusoma kitabu ya jiografia?
Mm.
Ndugu, utaona Mungu kila nafasi.
Amen. Amen.
Akaenda soma mahali gisi Mungu aliumba maji, maosea, manini, akaumba dunia, akasoma kitabu ya jiografia, akasema hata kama ni kitabu ya jiografia, amina.
Amen.
Baba mtoto akasema, oh peta hata washieta. Asema mtoto wangu niliona tena Mungu na kitabu ya jiografia.
Rema.
Sasa nilikuwa ninaisoma, mimi sikujua tena kama ni jiografia. Ndio maana nilisema amina.
Amina.
Watoto wa baba, Bwana wabariki.
Mm. Amen.
Ndio maana unaona kanisa lote liko jasho jasho. Shida sio hawa watu, kuna kitu kiko ndani yao.
Amen. Amen.
Yaani hata tu ukisema Bwana asifiwe, wote wanaitika.
Mm. Mm.
Amen.
Amen.
Huo imefika tu amen.
Mm.
Wote wanakata kwa amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen. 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 Glory to you.
Na hivi ndio jinsi Mungu anapenda.
Amen. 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 Amen.
Hey, Bwana awabariki sana.
Amen.
Naona leo mko vizuri sana eh?
Hallelujah.
Leo naona itakuwa siku ya kipekee.
Mm.
Waliokuja ni vile nilikaribisha watu.
Mm.
Na mimi ninawakaribisha, mzasi wakaribisha, lakini na mimi nasema karibuni, Bwana wabariki.
Amen.
Na waliotoka makambini na wao karibuni. Waliotoka Kalemi karibuni.
Mm.
Unajua mtu akifika kwao anapendeka kukaribishwa karibishiwa.
Amen.
Ashiyungweweshe.
Mm.
Sasa wewe kama ukaribishi mwenzako utakaribisha nani? Wadada waliokuja kutoka kambini Kalemi wapi, karibu nyumbani.
Amen.
Hapa njoo kwenu hapa. Hivi hata muende Kalemi hamtapata amani.
Amen.
Mtawazawaza nyumbani tu.
Amen.
Na hivi kiti mmefika roho zimetulia.
Amen.
Amen. Basi tufungue kitabu cha Wafilipi sura ya 2 mstari wa 6 hadi wa 8. Lakini nimesema leo ndio siku yangu ya mwisho eh? Na mimi nipumzike kidogo. Haleluya. Wafilipi sura ya 2 mstari wa 6 hadi wa 8. Karibu kwa usomi mtumishi wa Mungu Kaluta Ndono wa Sostene, le grand prédicateur. Mhubiri mkubwa huyo.
Tunasoma Wafilipi sura yake ya pili mstari wa 6.
Hadi wa 8.
Tunasoma. Ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatoa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa wanadamu.
Ndio.
Tena alipoonekana na umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza, akawa mtii hata mauti, naam mauti ya msalaba. Amen.
Bwana bariki hili neno lako kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Kaeni chini watoto wa baba, tukule sasa machopochopo ya mbinguni. Tukule chakula cha mbinguni. Hivi anza kuandaa kasani kako, kakichiko kako. Amen, amen. Ili tukule chakula. Hiki chakula hakitokani na teolojia ya wanadamu. Hii hatukitoa Kenya. Sababu wana teolojia mwisho wake wanaishia tu ni ujanja ujanja tu. Ujanja ujanja wa maneno tu. Lakini hawana nguvu za Mungu. Tulikuwa na mmoja ndugu yake ya mpendwa Kaluta iko anatuuliza ni sio mtocha, ni sio mtocha sasa. Uliza swali. Bom. Eja o ya role la lusuku lwa Yesu. Ile o ya nini?
Ile kuku ambayo ilia, ile jogoo ilikuwa ni jogoo ya nani?
Sawa. Ile jogoo ililia baadaye Petro aka ile sema utanikana mara tatu.
Akamkana Yesu.
Sio unasikia kulileka jogoo pale kabla jogoo hajawika.
Mm. Mm.
Sasa kwa sababu ile jogoo iliwika ile. Mshimbwele sasa. Ile jogoo yenye iliwika Yesu alisema ilikuwa jogoo ya nani?
Niambie sasa. Mm.
Sasa hiyo ina uhusiano gani na uzima wa milele? Unaona watu wa teolojia huko.
Mm.
Ina uhusiano gani na uzima wa milele? Kuliko wewe kutafuta Roho Mtakatifu unatafuta jogoo ilikuwa ya nani? Amua mwa.
Mm.
Jogoo ilikuwa ya nani itakusaidia?
Wa teolojia wa ujanja ujanja ya kuongea ongea. Lakini sisi tuko na teolojia ya mbinguni ambayo ni neno la wakati lililofunuliwa na mjumbe wa wakati anaitwa ndugu Branham.
Amen.
Ukatae ukubali, ndiye nabii wako. Maadamu uko katika kipindi cha Laodikia, huyu ndiye nabii wako. Hata usiseme amina, ni nabii wako. Hata kama wewe ni Mkatolika, ni nabii wako.
Amen.
Yeye ndiye nabii mkuu pekee wa kizazi hiki, na neno lake ndio limekusanya hawa watu wote hapa, na sote tuko ndani ya Yesu Kristo kwa neno hili, na hili limefunuliwa kutoka,
Amen. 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 Mbinguni.
hili lilitoka Kenya, hili limefunuliwa kutoka malaika ndio walikuja kulifunua, na liliambatana na ishara za ajabu.
Amena.
Sisi hatuna Mungu wa historia, sisi tuna Mungu wa ajabu sana, ambaye ametenda, ambaye alitenda na ambaye anatenda.
Amena. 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 Haleluya. Amen. Amen. Amen.
Amen.
Haleluya.
Ndio maana tunamhubiri kwa jasho, ndio maana tunamwimbia, ni kwa sababu tunamjua.
Amena.
Amen.
Amena.
Na anakaa ndani yetu.
Amen.
Amen.
Amena.
Na anatuponya magonjwa. Amen. Na anatusamea dhambi.
Amen. Amen.
Mimi nilisamehewa zangu zote siku ile pale Kalvari.
Amen. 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 Amen.
Haleluya.
Haleluya.
Zangu zilisamehewa.
Haleluya.
Dada na wewe zako zilisamehewa.
Haleluya. Amen. Amen. Amen.
Naomba mpendo upasome tena hapo. Wafilipi sura ya pili. Anza mstari wake wa 6.
Tunaanza mstari wa 6.
Anza mstari wake wa 6.
Biblia inasema hivi: ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna.
Tuko kwenye adhabu iliyogharimu kuondoa dhambi maishani. Amen.
Amen.
Hii sasa ni hatua ya pili ya hili somo letu. Hii adhabu iligharimu maisha ya Mungu mwenyewe ili dhambi ziondoshwe katika maisha yetu. Haleluya.
Amen.
Ili kwamba sisi tuonekane watakatifu mbele za Bwana, ili kwamba tuonekane wakamilifu. Dhambi ili iondolewe iligharimu maisha ya Mungu wetu. Soma mzee tusikie.
Ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu,
Eti mwanzo huyu Yesu alikuwa yu namna ya Mungu.
naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu.
Yesu, semeni amen.
Amen.
Hakuona kule kuwa sawa na Mungu ni jambo la kushikamana nalo. Kwa nini? Kwa sababu mtoto wake amepotea.
Amen.
Sababu Yesu anapenda sana mtoto wake.
Amen.
Yesu anakupenda sana dada, eh?
Amen.
Usione wanadamu wanakuhukumu. Kuna mtu anayekupenda zaidi ya wanadamu.
Amen.
Usione wanadamu hawakupenda, achana na wanadamu. Mwanadamu ni mwanadamu tu. Mtakuwa marafiki leo, kesho mtakorogana. Mwanadamu ni mwanadamu.
Amen.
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 Mtu pekee anayependa upendo kamilifu ni Yesu Kristo wa Nazareti.
Amen.
Huyu akikupenda basi. Amen.
Amen.
Na inapaswa kujivunia kupendwa na Yesu.
Amen.
Lakini wanadamu, wanadamu atakupenda leo, anakupatia kanguo tena anashinda anazitapa baraka mzima. Nilimpa kanguo. Wala nasikia habari kutoka kwa wengine. Wamekumbe wale wa mwenda. Yeye huyu bwana ana habari dunia mzima nilipa kanguo. Ndio upendo wa wanadamu. Wanadamu anaweza kuwa anakuangalia na kusema vibaya rohoni. Yeye balangazeke bano. Usimwone anapiga amina vile. Wana vitu vituko vya ajabu. Ndio maana nabii akasema mtu ambaye hana Roho Mtakatifu anazidiwa na nyama.
Amen.
Ambaye hana Roho Mtakatifu, un homme sans le Saint-Esprit est moins qu'un animal.
Ni chini ya mnyama.
Amen. Lakini kuna mwanaume anayejua kupenda. Haleluya.
Amen.
Tumpepee Yesu.
Amen.
Kuna mwanaume anayejua kupenda.
Amen.
Anaitwa Yesu Kristo wa Nazareti.
Amen.
Alipoona wewe umekosea, umeingia katika matope, Yesu akasikitika, akakosa amani. Na nasema mahali pengine kwamba kama Yohana Mfunuzi alilia, ni kwa sababu alikosekana mwingine wa kukukomboa.
Amen.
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 Yohana Mfunuzi akalia, lakini alipokuwa analia Yohana Mfunuzi, akajitokeza mwana kondoo wa Mungu.
Amen.
Mwana kondoo wa Mungu Asifiwe.
Haleluya. Amen.
Yesu akaja duniani, yeye ambaye ni Mungu, yeye ambaye ni muweza yote, yeye ambaye alikuumba, yeye ambaye aliumba dunia yote, akakubali ajishushe kuwa kama mwanadamu.
Amen. Amen. Amen.
Oh, upendo wa Yesu ni wa ajabu.
Vraiment.
Yesu akakubali awe kama wewe ili akuokoe.
Vraiment.
Akakubali atukanwe na wanadamu ili akuokoe, kwa sababu umeingia dhambini.
Ndiyo.
Sheria ilikuwa inasemaje katika Agano la Kale, kitabu cha Walawi, kwamba mwenzako akiingiziwa katika kifungo cha deni, akifungwa, mtu pekee awezaye kumkomboa ni ndugu yake wa karibu au baba mkombozi. Na ambaye ameingia katika kifungo cha dhambi, tulisema mshahara wa dhambi ni nini? Ambaye ameingia katika dhambi, amefungwa na dhambi, amegeuka mtumwa wa dhambi. Atendaye dhambi ni mtumwa.
Wazaa.
Kwa hiyo tulipotenda dhambi sisi wanadamu tukageuka kuwa watumwa.
Wazaa.
Kwa hiyo tukafungwa na nini? Na dhambi. Tukawa chini ya mamlaka ya nini? Na sheria inasema wa kukukomboa lazima awe ndugu yako wa karibu.
Wazaa.
Na ndugu wa karibu wa mwanadamu ni nani? Je, ni simba? Je, ni kunguru? Je, ni mti? Mwanadamu ndiye ameanguka. Yesu akasema mimi peke yake ndiye ndugu yake wa karibu.
Amen.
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 Siwezi tuma tena malaika, hapana. Nitaenda mimi mwenyewe.
Amen.
Kwa hiyo nitatoka kwenye kiti cha enzi. Haleluya.
Amen.
Nitatoka kwenye kiti cha enzi, nijifanye kuwa kama yeye mwanadamu.
Ndiyo. Amen.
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 Yaani napohubiri mambo haya nasikia kuna raha fulani inadunda moyoni mwangu.
Amen. Amen.
Nigeuke kuwa kama yeye mwanadamu. Jamani, tumsifu Yesu. Alafu mimi nikubali kufa kwa ajili yake. Nitemewe mate kwa ajili yake. Sio mate tu, nipigwe sindano kofia ya miiba kwa ajili yake. Sio hiyo tu, nidungwe mkuki mbavuni kwa ajili yake. Sio hiyo tu, nichukue dhambi zake zote nijivike mimi. Sio hiyo tu, nikubali kufa msalabani kwa ajili yake. Pigia Yesu makofi ya shangwe mazuri sana. Amen. Wewe kama mwanadamu unawezaje kukosa kumshukuru Yesu kwa haya makuu ambayo alitutendea? Oh, que Seigneur Jésus-Christ soit loué.
Amen, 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 amen.
Amen, amen. Ina maana ndugu, huku jinsi ulivyo leo wewe ni kwa neema ya Yesu Kristo.
Haleluya.
Endelea, endelea kusoma, endelea kusoma. Aha.
Tunasoma. Naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa kitu cha kushikamana nacho,
Hakuona kuwa sawa na Mungu ni kitu cha kushikamana nacho.
bali alijifanya kuwa hana utukufu.
Oh. Akajifanya kuwa hana utukufu.
Utukufu.
Aha.
Akatoa namna ya mtumwa,
Eti akageuka kuwa namna ya mtumwa.
akawa ana mfano wa wanadamu.
Akawa kama mwanadamu. Aha.
Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza.
Aha. Yesu alijua kujinyenyekeza. Oh, wako wapi Wakristo watakaojinyenyekeza leo? Watatu watakaojinyenyekeza wako wapi? Wandugu watakaojinyenyekeza wako wapi?
Kujinyenyekeza.
Yesu akakubali kujinyenyekeza. Aha.
Akawa mtii hata mauti.
Akawa mtii, akatii hata mauti, si kila aina ya mauti. Aha.
Naam, na mauti ya msalaba.
Naam, mauti ya msalaba, sifa kwa Yesu.
Amen, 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 amen.
Mauti ya msalaba wakati ule ndio yalikuwa mauti ya aibu.
Haleluya, haleluya. Haleluya.
Aliyeuawa msalabani nyakati zile alikuwa ni mtu ambaye amelaaniwa. Ina maana Biblia inaposema akatii hata mauti, naam, mauti ya msalaba, ina maana alitii mauti ya watu waliolaaniwa.
Oh. Mauti ya msalaba. Vrema.
Na unajua Yesu alikubali hizo laana. Zilikuwa laana za nani? Zilikuwa laana zako, zilikuwa laana zako ndugu.
Zangu mwanadamu.
Ni wewe ndio ungekufa pale msalabani, ni wewe ndio ungetemewa yale mate, sababu uliingia dhambini.
Vrema. Vrema.
Semeni amen.
Amen, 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 amen.
Lakini Yesu kwa sababu alikupenda, oh, asante Yesu Kristo, kwa sababu Yesu alikujali.
Haleluya. Bwana.
My God, Yesu akakubali kuchukua dhambi zako.
Haleluya, haleluya.
Oh.
Yesu Kristo Bwana.
Hey.
Yesu atusamehe sana.
Amen, amen, amen.
Mbona magumu aliyoyapata hayo yote kwa ajili yako wewe, ili aondoe dhambi maishani mwako.
Amen. Amen. Amen.
Na ninawahakikishia ndugu zangu, jioni ya leo, asubuhi ya leo, hakika Yesu aliondoa dhambi. Hakika Yesu alifaulu, akamvunja shetani mti wa mgongo.
Amen.
Na pia anasema pale msalabani, oh, Yesu akasema yote yamekwisha.
Amen. Kwisha.
Amen.
Amen, amen.
Ina maana deni limelipwa.
Amen.
Mwanadamu yuko huru sasa.
Amen, amen.
Nimekufa kwa ajili yake.
Amen.
Sitaishia hawa tu, nitafuata na walio kuzimu.
Amen.
Yesu akashuka kuzimu.
Amen, amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Oh, asante Yesu Kristo.
Asante Yesu.
Asante Yesu Kristo.
Yesu.
Asante Yesu Kristo kwa kazi kubwa ya Kalvari, kwa kazi kubwa ya Golgotha, kwa kazi ya Golgotha. Asante Yesu. Asante Yesu.
Hallelujah.
Oh.
Hallelujah.
Nabii akasema Yesu akashuka mpaka kuzimu.
Amen.
Amen. Kuzimu ikatikisika, watu wakatikisika. Mwana wa Adamu anakuja, mkombozi anakuja, Alfa na Omega anakuja, mwanzo na mwisho anakuja.
Hallelujah.
Shetani akatikisika. Oh, Yesu ni mwanaume, hakuna mwanaume kama Yesu.
Amen. Hakuna baba.
Eti akamfuata shetani mahali alipokuwa.
Amen.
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 Akampiga kipasi cha hapo bavuni, shetani akalala chini, akampiga na mti wa mgongo. Haleluya! Yesu akapata ushindi, akanyang'anya shetani ufunguo.
Hallelujah. Oh.
Gloire à Jésus.
Amen.
Aliponyang'anya shetani ufunguo, sikilizeni maneno mazito haya.
Eh. Amen.
Akaenda walikokuwa wanafungwa watakatifu wa agano la kale.
Ndio.
Amen, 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 amen.
Amena.
Jamani, napenda nijiheshimu, nisihubiri na jasho kingi. Haleluya.
Amen.
Eti alipoenda walipofungwa watakatifu, akafungua mlango.
Eh. Amen.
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 Semeni amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Watakatifu walipotoka mle ndani.
Ndio.
Amen, amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wa kwanza kumwona wenda alikuwa Ayubu.
Ndio.
Ayubu akaona Yesu, akasema, ona yule mkombozi wangu ambaye nilisema Mungu atamtendea sifa.
Amen. Asante.
Amen, amen. Sifa kwa Yesu. Haleluya. Haleluya. Sifa kwa Yesu. Akaenda mbele, mwana wa Daudi, mfalme wa wafalme, Mungu mshindi. Akaenda kwa vijana vitatu wa Kiebrania. Wale vijana watatu wa Kiebrania walipoona Yesu wakasema, huyu ndiye tulikuwa naye kwenye ule moto, kwenye ule moto, na wewe alikuja kututetea.
Amen. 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 Amen.
Sifa kwa Yesu, sifa kwa Yesu, sifa kwa Yesu, sifa kwa Kristo.
Amen, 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 amen.
Hiyo neema iliyozaa upendo.
Amen, amen, amen.
Yesu akaondoa dhambi maishani mwetu.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Tukawa leo sisi ni wana wa Mungu.
Hallelujah, Yesu, hallelujah.
Tukafanywa kuwa miungu midogo.
Amen, amen, amen.
Tukafanywa kuwa watakatifu.
Amen.
Habari ya dhambi imeisha.
Hallelujah.
Tangu siku ile pale Kalvari.
Amen, amen, amen.
Dada mmoja alikuja kwangu nyumbani.
Mm.
Akaniambia mtumishi, ni dada mmoja wa huko hivi. Akaniambia mtumishi, mimi nina shida. Mtoto wangu alikuwa ananawa kutushe, sijui mguu wake ukaganda hivyo, mambo ya kichawi kichawi, wachawi wananisumbua. Nikamwambia dada, sikiliza. Sikiliza dada. Kuna mtu aliyekufa kwa ajili yako. Mapepo hayana haki tena ya kukufunga. Yule dada wala sikumwombea. Yaani nilimshuhudia haya tu. Nilipokuwa tu ninamshuhudia, nitawaambia. Nikamwambia sikiliza, dhambi tulipoingia dhambini dada, tuligeuka kama vile wafungwa wa dhambi. Ina maana ni sawa na pale kuna polisi. Nikamwambia unajua kuna polisi? Akasema hey, najua kuna polisi. Tulipofanya dhambi ni kama vile mtu aliuana. Kwa hiyo unashikwa na polisi, unafungwa ndani. Unaona dada? Akasema ndio. Baadaye sasa akaja mwanaume wa Golgotha. Huyu Yesu akasema hivi, huyo mnamfunga kwa shilingi ngapi?
Mm.
Huyo tunamfunga kwa dola 20,000.
Mm.
Yesu akasema kama ni 20, mimi natoa 70.
Mm. Mm.
Zaidi ya kile mnachomdai.
Amen.
Yesu akakulipia pesa pale polisi.
Amen.
Ina maana wale polisi hawana haki tena ya kukushika.
Mm.
Sasa kwa nini wewe unabaki baki ndani ya gereza? Ni kwa sababu wewe haujajua kweli.
Mm. Mm.
Kweli ni kwamba wameshalipa hilo deni.
Amen.
Usikae ndani ya gereza tena.
Ndiyo.
Il y a quelqu'un qui a déjà payé ça.
Amen, amen, amen. Hallelujah.
Sasa unabaki mle unatengeneza, bwana nifunga, bwana sikiliza. Mapepo, polisi, yeye hata kuachilia hivi hivi.
Mm. Mm.
Inabidi mpaka ujitetee.
Mm.
Inabidi mpaka ujitetee.
Mm.
Na uambiliwe kweli.
Mm.
Ujue kweli. Maandiko yanasema kwamba mtajua na hiyo kweli itawaweka, na hiyo ndio kweli ya kukuweka huru.
Kweli. Huru.
Kwamba wewe haufungwi tena.
Mm.
Yaani ils te détiennent illégalement.
Mm. Wamekushika bila sheria.
Mais on a déjà payé tout ce qui est possible.
Wamelipa gharama yote iwezekanayo.
Amen.
Amen.
Kwa nikwambia dada, hayo mapepo yasikushike tena.
Mm.
Utoke leo.
Mm.
Uiambie wewe unanishika juu ya nini?
Mm.
Na pia anasema le seul langage que les démons écoutent, c'est le langage des méchants.
Mm. Kwamba sauti ambayo mapepo yanasikia.
Look, usiende kwambia mapepo ninakuamuru utoke kwa jina la Yesu. Hivi nasema mie nishakuwa huru, mie natoka. Mapepo sijui kama unanielewa au kama hujanielewa.
Mm. Mm.
On ne blague pas avec les démons comme ça.
Wacheze na mapepo.
Amen.
Mm.
Hata kufukuza mbona mapepo Bwana, kama unapenda hii mapepo itoke, kama upendi hii mapepo ibakie. Kuomba ni kwetu, kutimiza ni kwako.
Mm.
Kama itatoka, kama haitatoka, Mungu ndiye anajua.
Mm.
What are you doing, bro?
Mm.
Are you joking? On ne blague pas avec les démons.
Amen.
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 Nikamwambia dada, jitoe.
Mm.
Hivyo watakufinya finya hivyo tu ile kale mama.
Mm.
Na bisa kulipia kila kitu.
Mm.
Akasema hapo ni kweli Yesu alinilipa. Nikamwambia dada, Yesu alilipa.
Mm.
Na akamaliza deni lote.
Amen.
Hivi kama unabaki unafungwa wewe ni wewe kutokujua tu.
Amen.
Ndio maana maandiko yanasema mon peuple périt par manque.
Reconnaissant.
Yaani kutokujua ndio kuna kuua. Lakini leo hii maombi yangu mimi haitoshi, ni wewe ujue.
Amen.
Ndio ujitoe.
Amen.
Ule mtu akasema, mwe mapepo. Yaani mnanifunga na Yesu alishakalipa. Mtoke ndani yangu kwa jina la Yesu. Nilishuka dada mwenyewe anaanza kufanya. Nikasema mama. Amen. Nikaona binti wake aliyekuwa pale akaanza kufanya miguu hivi. Kule kuchumbangu ya maombi watoto wangu wanajua. Binti akaanza nikasema mama shishi ombe wewe mwenyewe.
Mm.
Mtaenda. Amen.
Amen.
Baadaye dada yule akaanguka chini bu. Binti wake naye akaanguka chini bu.
Mm.
Mapepo inaenda. Napona. Ule mkuu wa binti wake akawa, akaanza anatembea. Someni amen.
Amen.
Kwa hiyo hapa tout ce que vous devez connaître d'abord, c'est cette parole.
Ninachotaka kwanza kujua maneno kwanza.
Kitakachokuweka huru ni Pepo, les démons n'ont plus le droit de vous tenir.
Mapepo haina haki ya kukushika.
Et écoute, le monde spirituel, c'est un monde de droit.
Kwamba hii ulimwengu ya kiroho ni ulimwengu wa haki.
Unapoonyesha mapepo que vous n'avez plus droit de me tenir encore.
Kwamba hauna haki ya kunibana tena.
Jésus-Christ de Nazareth est mort pour moi.
Yesu Kristo wa Nazareti amenifia mimi.
Et il a payé la dette.
Na alilipa gharama.
Et moi, je suis libre au nom de Jésus.
Nami ni huru kwa jina la Yesu.
Démon, quitte mon corps.
Toka shetani, toka mwilini mwangu.
Quitte mon corps.
Toka mwilini mwangu.
Je suis libre.
Mimi ni huru kwa jina la Yesu.
Au nom de Jésus. Et là même si tu crois, tu deviens libre.
Na hapo hapo ikiwa unaamini, unakuwa huru.
Kwa nini tuna wandugu wengi na wadada wanafungwa fungwa na vifungo vya shetani? Wengi, beaucoup, ils sont avec des liens familiaux, beaucoup.
Amen.
Mais frère, sœur, Jésus est mort pour toi.
Ndugu na dada, Yesu amekufa kwa ajili yako.
Déclarez la victoire.
Wewe udai ushindi.
Amen.
Amen.
Le problème des péchés a été réglé ce jour-là.
Kwamba tatizo la dhambi lilikamilishwa siku ile.
Subiri mtumishi wa Mungu atusomee hapa kidogo. Mtumishi wa Mungu uko pale? Hebu anza kutusomea hapa. La véritable sceau de Pâques. Paragraphe 106.
Muhuri halisi wa Pasaka, mstari wa 106.
Sikiliza nabii kisa anasema.
Le véritable sceau de Pâques.
Ndio.
Prêché dimanche, avril 61. Paragraphe 106.
Ndio.
Mstari wa 106.
Sikiliza ndugu Branham.
Disons que ce soit juste.
Tuseme kwamba ni kweli.
Le premier Adam est mort et a été enterré.
Adamu wa kwanza. Si mnajua yeye ule mme wa dada yetu Eva. Yule alikufa na akazikwa.
Amen. Et il repose encore là dans la poussière.
Na bado mpaka leo yuko mavumbini.
Car il a représenté le monde
Sababu aliwakilisha dunia
et les gens dans le péché.
na watu katika dhambi.
Mais le second Adam
Amen.
était le Dieu du ciel.
Semeni amen. Le second Adam. Eti Adamu wa pili. Ce n'était pas un homme. Ce n'était pas un ange. Ce n'était pas un animal. C'était qui?
C'était Dieu du ciel.
C'était Dieu du ciel. Donc Jésus-Christ, c'est Dieu du ciel.
Amen.
Pole sana kwa nyinyi ambao mnaamini kwamba Yesu Kristo si Mungu. Sawa. Subiri ukikufa ndio utajua Yesu Kristo ni nani.
Amen.
Sababu kuko mengine tukikwambia pia hivi hautaelewa. Sasa osha ngoo bila Yesu. Ndio utajua Yesu ni nani. Utakumbuka hii ibada ukishakuwa kuzimu.
Amen.
Yesu Kristo wa Agano Jipya ndiye Yehova wa Agano la Kale. Hakuna wa Mungu watatu, Mungu ni mmoja tu. Alifanya kazi katika ofisi tatu. Akaitwa Baba wakati wa uumbaji, akaitwa Mwana wakati wa ukombozi, akaitwa Roho Mtakatifu alipofanya makao ndani ya mwanadamu. Lakini jina lake ni Yesu Kristo. Kwa hiyo Yesu ndiye Mungu mwenyewe. Kama tunakombolewa ni kwa jina la nani? Kama tunafukuza mapepo ni kwa jina la nani? Kama tunabatiza ni kwa jina la nani? Kama tunaabudu hapa, tunaabudu kwa jina la nani? Sifa kwa Yesu. Huyo peke yake ndiye Mungu. Endelea.
Mais le second Adam étant le Dieu du ciel, quand il est mort à Golgotha,
Eti Adamu wa pili akiwa ni Mungu wa mbinguni, alipokufa pale Golgotha,
il n'y avait pas assez de terre pour l'y retenir.
Amen. Hadi leo kaburi liko wazi pale Yerusalemu. Ukienda Israeli kaburi lake liko wazi. Ndio mtu pekee kaburi liko wazi. Muhammad kaburi mpaka leo linafunikwa na mifupa imo ndani. Muhammad alikufa.
Amen.
Na ule Muhammad alienda kuzimu. Na Muhammad sio mtume wa Mungu.
Amen.
Na ataenda kuzimu.
Amen.
Na hata muweke weke buta pale zitaoza.
Amen. Amen.
Aliyefufuka ni mmoja tu.
Amen. Amen.
Mwanaume wa Galilaya. Endelea ndugu.
Amen. Amen. Il est ressuscité le troisième jour
Akafufuka siku ya tatu, ndio maana tunakusanyika leo.
et vit pour toujours.
Na anaishi
Amen.
Jésus a apporté vos péchés. Il a apporté mes péchés.
Amen.
Je ne suis plus un pécheur.
Amen. Amen.
Vous n'êtes pas plus un pécheur. La question du péché a été réglée.
Amen.
Est-ce que vous le croyez, l'église? Je le crois de tout mon cœur.
Amen. Amen.
La question du péché a été réglée. Ndio maana tunajivunia Yesu.
Amen.
Ndio maana sisi tunapotembea tunatembea na masheni.
Ndiyo.
Parce que nous croyons à un Dieu qui a réglé la question du péché.
Amen. Amen. Amen.
Amen, amen. Si vous dites, oh frère, vous êtes pécheur, moi je ne suis pas pécheur.
Amen. Mm.
I'm not a sinner. Je ne suis pas pécheur.
Amen.
Jésus a emporté le péché.
Amen.
Je suis libre en Dieu.
Amen.
Et c'est ce que je présente toujours aux démons.
Mm.
Quand les démons attaquent, je leur dis, écoute-toi petit démon. Est-ce que tu oublies, hein? Il y a un homme de Galilée.
Amen.
Il y a un homme qui s'appelle Jésus-Christ de Nazareth. Écoute démon, je vais te prêcher aujourd'hui. Démon, écoute, sababu kuna mtu mmoja alikuja kwako ana mapepo mengi sana. Aliletwa na dada mmoja hapa. Dada akamleta kule nyumbani kwako. Anashuhudia ule ndoa, anasema mzee, mimi nenda kalala mulake Tanganyika na lamuka asubuhi pale kuutala pale Mshibaki.
Mm.
Kaambia apeti. Hivi ndio ajabu hiyo.
Mambo ya ajabu hiyo.
Unalalaka wapi? Asema nenda kalala kila siku mulake Tanganyika.
Mm.
Sasa mule mulake Tanganyika unaenda kalala mwai.
Mm.
Asema yeye naenda tu mulake tu na mimi nafika kule kuko mwingine na mimi nalala asubuhi na lamukia pale.
Mm.
So uko na miaka ngapi? Kaambia siku na miaka kama 10 na hivi.
Mm.
Kaambia unalalaka kila siku Mtanganyika?
Mm.
Asema yeye ndio mzee. Nishachoka na hii majini, naomba uniombee.
Mm.
Kaambia yeye, ikala kwanza pale nihubiri ile mapepo vizuri.
Mm.
Hii mapepo inastahili kuhubiriwa tena.
Mm.
Sababu hii mahubiri ndio itatosha hiyo mapepo. Amen, amen.
Amen.
Hatufukuze mapepo kwa nguvu zetu. Tunafukuza mapepo kwa nguvu ya jina la Yesu Kristo.
Amen.
Nikaanza kuhubiria ile mapepo.
Mm.
Walikuwa na dada Jokebed.
Mm.
Na watu walikuwa wengi pale nyumbani, wengine wa dada, watu wengi wengi pale. Sababu eti alikuwa ameshashindana kwa Methodist wapi wapi kitu kama hicho.
Mm.
Nikasema wewe mapepo sikiliza. Écoute petit démon.
Sikiliza pepo mdogo.
Il y a quelqu'un qui est mort pour nous.
Kuna mtu aliyekufa kwa ajili yetu.
Et cet homme-là, toi tu le connais.
Na mtu ule wewe unamjua.
Unamjua vizuri sababu wewe ulikuwa pale.
Mm.
Na huyo mtu wakati alifika kwenu kuzimu alipokanyaga baba yako shetani, ulikuwa pale.
Mm.
Na wakati aliponyang'anya baba yako shetani funguo, ulikuwa pale.
Amen.
Na ile siku ndio Yesu aliweka huyo mtu huru.
Mm.
Sikiliza dogo.
Mm.
Huyo mtu yuko huru kwa jina la Yesu.
Amen.
Wewe unamshika ni kinyume ya sheria.
Ndiyo.
Sababu Yesu alishalipa deni lake.
Amen.
Kwa hiyo wewe pepo sasa ninakuamuru kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ondoka.
Amen. Amen.
Na saa hiyo hiyo wadada walikuwa pale.
Mm.
Yule bwana akazunguruka kama vile pera, unajua pera?
Mm.
Alizunguruka mpaka nikabakia niko naangalia.
Mm.
Akasema Yesu fanya kazi yako.
Mm.
Yesu yuko kwa kazi yake. Amenihusu.
Mm.
Ni kazi ya watu ya Yesu.
Amen.
Mimi siko hapo. Haiko kazi yangu. Ni kazi ya watu ya Yesu.
Amen.
Na Yesu alifanya siku ile pale Kalvari.
Hallelujah.
Akazunguruka
Mm.
akajipiga chini. Boom.
Mm.
Baadaye mapepo ikaanza sema sasa. Huyu wewe ni nani mbona unatusumbua? Huyu ni mtoto wetu.
Mm.
Nikasema sina haja ya kujua ni mtoto wetu. Toka!
Mm.
Toka wewe.
Mm.
Baadaye akaanza kutembea kama vile nyoka. Mbona msamaha yangu vile? Anaambia toka! Na nyoka nani ni toka?
Mm. Mm.
Hatuna haja ya kunyoka nyoka hapa.
Mm.
Amen.
Amen.
Toka na kunyoka kwako.
Mm.
Na leo na wewe uwe huru kwa jina la Yesu.
Amen.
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 Yule bwana akapona.
Mm. Amen.
Akawa huru.
Amen.
Nikamwambia mimi peke nitakusindikiza kwenu.
Mm.
Nikambeba mpaka kwao.
Mm.
Nikakuta mama yake na baba yake.
Mm.
Mama yake akakatala akasema boka mumuchimba.
Mm.
Uno mwana byale vile shakosa kama byaye.
Mm. Mm.
Nikamwambia byaye jina la Yesu.
Amen.
Tukaingia kwa nyumba tuombe.
Mm.
Mimi naanza omba hivi, kumbe mama yake na yeye yuko mwale.
Mm.
Mama yake alikuwa na mtoto kumgongo, alizunguruka frere.
Mm.
Akafanya naye karibu angukie mtoto. Akajipiga chini, boom.
Mm.
Baadaye yeye akaanza sema, mimi ni Mikaeli.
Mm.
Mikaeli kale wewe kuzimu toka pale.
Mm.
Mikaeli wa bongo.
Mm.
Eti huyu ni mke wangu. Nikamwambia mke wako ulipewa na nani? Nilipewa na Allah. Toka pale. Allah wako wa bongo. Toka, toka wewe. Mapepo fupi itopokea. Hapana kuchekacheka nayo. Na hapana kutania na mapepo. Kuitolea macho kabisa.
Amen.
Toka wewe. Bako toka. Toka wewe. Pale pale mapepo ikatoka. Na ule bwana akaenda pisa akabatizwa na mpaka leo ni ndugu. Sifa kwa Yesu.
Amen.
Ndio kazi ya mapepo.
Amen.
Kulikuwa dada mwingine mmoja pale alikuwa na yeye anataka kufa. Ndugu, napenda niwaambie Yesu alitukomboa.
Amen.
Voilà pourquoi je vous donne ces exemples. Na wakati unadili na pepo, dili na pepo kwa nguvu ya kazi ya Kalvari.
Amen.
Hapo usiendee pepo na ujinga wako na maneno yako mengi. Les démons ne connaissent pas tes noms. Démons connaît un seul nom. C'est le nom de Jésus-Christ.
Mapepo inajua jina moja na ni jina la Yesu Kristo pekee.
Ule dada iko analia, naruba, naruba. Wakatuma mtu mmoja kuja kuniita. Walituma dada mmoja hivi. Sijui kama dada iko wapi. Dada kama iko hapa, mtoto wa Ule dada iko hapa. Mtoto wa mzee pale, dada yake ya ndugu au ndugu nani wao anakuja Uvira. Dada yake ya ndugu Kalonda. Dada yuko alikuja kuniita nyumbani. Hakukuja leo kanisani eh. Da Esther. Haiko eh. Kwa hiyo dada Esther akasema mzee, wai hapa ni hapa jana juzi tu, sio siku nyingi. Nikashuka pale chini. Kumoja dada pale, mtu asoko kwa watu wako wala nje. Nikasema, nini hii? Nikamwambia watu wakali nyote mtoke nje, mtabakia na mtu mmoja. Kwanza fukuza watu, ndio kisi Yesu alifanya. Alifukuza kwanza watu. Mbakalwa mbaje watu kuja abanga watu bali na maunda. Longe bange bamochochea vitu bibe bya soro. Yesu alikuwa na akili mingi eh. Alifukuza kwanza moto. Na mimi ndio stile ya mnataba moto amoka. Tosoma na vile amoka. Ngabo hema shishi wa nayo. Toya sawa. Olanda. Kwa hiyo walipotoka nikauliza mwenyewe tulibakia naye. Ilikuwa mtu akawa hivi. Sisi hatujui nini hivi tu mtu anataka kufa. Nikamwambia anaongea. Sema anaweza kuongea. Akasema sawa. Mwambie jina lake na wakaambia jina lake Furaha. Ale mwe wa mzenge na walweya. Mwana wa unya wake kwambaka. Mwana wa mlimboka wake machi. Mwene batu hapa. Kisha yeye dada nikamwambia yule mama fungua macho. Akafungua macho. Nikamwambia niangalie. Sababu ngoja kwanza nianza kumwombea ombea ili nafunga macho. Mapepo toka kwa jina hapana, sauti kaniambia hapana hii ndio. Fungula macho kwanza. Bali niombe na mapepo afunga macho. Nikafungula macho. Baadaye kaniambia mwambie na yeye afungule macho. Dada na wewe fungula macho. Nikamwambia niangalie sasa. Obe macho mane macho. Akasema sawa. Ndio akaweka macho yake na macho yangu. Kisha akaniambia hubiria sasa hiyo mapepo jina la Yesu. Amen. Ndio nikaanza kuhubiri mapepo jina la Yesu. Baadaye nikakimbia nikasema wewe, sababu mapepo yanataka kutobokewa. Hapana kuibembeleza. Nikasema wewe, toka. Toka kwa jina la Yesu. Akasema toka. Akafanya kama ama toka. Kisha hamya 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 toka. Hakuna cha hamya hamya hapa. Toka kwa jina la Yesu. Toka. Pale pale mtoto kwenye mmoja alikuwa anapita kulipa solo alikimbia kama akaanguka chini pum, akasimama na sura yake ikageuka na akapona. Amen.
Amen.
Yesu wetu alituweka huru pale Kalvari.
Amen.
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 Unajua tatizo iko wapi? Kwa nini watu hawaponi? Oho, natamalizia hapo. Tusome hapo kwenye tulisoma jana. Aha, tusome hizi paragrafu mbili au tatu. Soma hapo, soma hapo. La manifestation de l'esprit. Yesu ameshafanya kazi, si ndivyo eh?
Amen.
Yesu ameshatukomboa, si ndivyo eh? Lakini bado watu wanabaki kwenye vifungo. Unajua ni kwa nini? Soma mjumbe tusikie. Aha.
La manifestation de l'esprit prêché le 17 7 51.
Madhihirisho ya Roho. Aha.
Paragraphe 19.
Ndio.
Eh bien,
Sikiliza mjumbe anaongea. Eh bien.
rappelez-vous,
Tukumbuke.
ce qui compte, ce n'est pas combien vous criez.
Aha, aha, aha. Aha. Amen.
Amen.
Tusiye mulimu nia. Unasikiliza ndugu Branham eh?
Amen.
Huyu ndio mjumbe wa wakati.
C'est ça.
La bouche autorisée. Le seul grand prédicateur.
Amen.
Notre précieux frère.
Amen.
Amen. Ndugu wetu wa zamani.
Amen.
Na tunampenda.
C'est ça. Amen.
Hata wewe wamchukie, sisi tunampenda.
Amen.
Amen. Haya nayo.
Ni mafunuo kutoka mbinguni kwamba kitu muhimu ce n'est pas combien vous criez.
Amen.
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 Sio mara ngapi unalalamika. Eh?
Ce n'est pas combien vous vous repentez.
Sio mara ngapi unatubu. Vitu vya koma.
Amen.
Eti kitu muhimu sio mara ngapi unatubu. Je, kutubu ni mbaya? Mais ce n'est pas combien vous vous repentez.
Amen.
Continuez.
Ce n'est pas combien fort vous pouvez crier à Dieu.
Sio mara ngapi kubwa unaweza lalamika kwa Mungu. Eh?
Ce n'est pas combien vous pouvez être sincère.
Sio mara ngapi unaweza ukawa mnyofu. Eh?
C'est votre foi quand vous venez à lui.
Amen.
Amen.
Kitu muhimu ni imani lako unapokuja kwake.
Amen.
Amen.
Est-ce que vous le croyez?
Amen.
Parce que si vous croyez en Jésus, moi aujourd'hui quand j'ai prié, Dieu m'a dit, va proclamer la liberté à mon peuple.
Amen.
Nilipokuwa nikiomba, Mungu aliniambia uende utangaze uhuru kwa watu wangu.
Amen.
Aujourd'hui, pas demain, leo, vous
Leo
Oh.
devez sortir ici en état libre.
inabidi utoke hapo umekuwa mtu huru.
Amen.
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 Tuminyororo twa dhambi tukuache leo kwa jina la Yesu.
Vrema kwa jina la Yesu.
Amen.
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 Vifungo vya kifamilia vikuache leo kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Amen. Amen. Amen.
Vous devez être libre en Jésus.
Inabidi muwe huru katika Kristo,
Amen.
Parce qu'il est déjà mort pour toi.
kwa sababu imekwisha kufa.
Amen.
Tout ce qu'on vous demande, c'est croire seulement.
Chochote unachokuhitaji wewe ni kuamini tu.
Si tu peux seulement croire,
Ikiwa unaweza tu kuamini,
tous ces liens peuvent disparaître.
vifungo vyote vinaweza kutoweka.
Aujourd'hui même, ce n'est pas demain.
Hii leo leo tu, si kesho.
Est-ce que vous croyez à ça?
Je, mnaamini hayo?
Amen. Amen.
Hein? Endelea kusoma tumishomo. Hein?
Il ne vous sauve pas sur base des mérites de votre prière.
Hey! Hapana. Dieu ne vous sauve pas sur base des mérites de votre prière. Prier, ce n'est pas mal. Mais ce n'est pas parce que vous priez qu'il vous sauve.
Kuomba si vibaya, kuomba si vibaya, lakini uokolewe kwa sababu unaomba.
Hein? Endelea.
Il ne vous sauve pas sur base des mérites de votre justice.
Hein? Hein? Endelea.
Il vous sauve sur base des mérites de votre foi.
Et il vous sauve. Amen.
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 Dieu vous sauve sur base des mérites de votre
Foi.
Mungu anakuokoa kulingana na imani yako.
Hebu shuka rangi ya paragrafu ya pili. Je vais déclarer quelque chose pour l'épouse. Amen, amen.
Nitatamka neno moja kwa ajili ya bibi harusi.
Il y a quelques déclarations que je vais proclamer pour l'épouse de Dieu.
Kuna tamshi kwa ajili ya bibi
Hein? Hebu soma, soma,
La foi
harusi ya Mungu.
soma hapo haraka haraka.
sans les œuvres est morte.
Eti makazi imani bila matunda imekufa.
22, 8, 50, paragraphe 26.
Ndio.
Ainsi, il vous a sauvé.
Eti hivyo basi Yesu alikuokoa.
Peu importe combien vous pleurez,
Sio tatizo la kulia sana. Aha.
vous pouvez venir à l'autel,
Unaweza ukaja madhabahuni hapa kulalamika, unakokota nywele zako, kulalamika sana na kusema oh Mungu, oh Mungu, oh Mungu, oh Mungu, unisamehe, unisamehe.
crier, tirer vos cheveux, pousser des cris aigus et dire: Oh Dieu, oh Dieu, sois miséricordieux. Je crois la repentance à l'ancienne mode.
Ninaamini katika kutubu kwa mtindo wa kale. Aha.
Mais vous pouvez rester là
Lakini unaweza kukaa hapa madhabahuni hapa na unatubu mwaka baada ya mwaka
et vous repentir année par année et vous ne serez jamais sauvés avant de croire dans votre cœur qu'il vous a sauvé.
na hautaokolewa kamwe bila kwanza kuamini ndani ya semeni amen.
Amen.
Ce qui est très important ici, c'est croire.
Ya lazima hapa ni kuamini.
Amen, amen, amen.
Amen. Na ndio maana ya hizo imani lenu likuwe muamini ya kwamba adhabu iliyoondoa dhambi maishani mwetu ni kifo cha Yesu Kristo pale Golgotha.
Amen. Amen, amen, amen. Amen, amen, amen.
Mjue ya kwamba sisi sio wenye dhambi tena.
Amen.
Jésus est mort pour toi.
Yesu amekufa kwa ajili yako, amekufa kwa ajili yako.
Jésus est mort pour moi. Na kwa kupigwa kwake sisi tumefanya nini?
Tumepona.
Tumepona.
Et nous ne sommes plus encore dans les cachots du péché.
Sisi hatuko vifungo vya kufa vya
Amen.
Alléluia.
dhambi.
Amen.
Tuko huru ndani ya Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Cette connaissance ici
Ule ujuzi
Amen. Amen.
doit entrer en vous.
inastahili uingie ndani yako, huo uelewa
Cette compréhension ici doit entrer en Tena.
Amen.
Amen, amen. Mtu akikutisha mwambie niko huru ndani ya Yesu.
Amen. Amen.
Sifungwe tena na dhambi.
Amen. Amen.
Yesu alikufa kwa ajili yangu.
Amen.
Na mbinguni nitaenda kwa neema.
Amen.
Iliyomleta Yesu ni neema. Nilikuwa ni mwenye dhambi.
Amen.
Nilikuwa matopeni. Nilikuwa nimeishiwa. Nilikuwa sina msaada. Yesu akanipenda.
Amen.
Yesu akaja kufa kwa ajili yangu. Pamoja na dhambi zangu zote, pamoja na makosa yangu yote, pamoja na kutokuweza kwangu kote, pamoja na mabaya yangu yote, Yesu Kristo wa Nazareti, yule mwanaume muweza yote, alikufa kwa ajili yako.
Amen. Amen.
Na ndio maana tutaingia mbinguni ni kwa neema yake.
Amen. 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 Amen.
Wewe amini tu.
Amen.
Wewe amini tu. Tusikutishe. Oh, unaona pepe kuingia mbinguni sio hivi. Ole wasoke. Umewashora yao. Unaona attention na mbingu frère. Mbingu ziko compliqué. Wakuchome. Ziko compliqué, wewe ushafika hapo ukarudia. Mbinguni hatuingie kwa sababu tunaweza.
Ah.
Mbinguni tutaingia kwa neema ya Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Na hivi kisi tunaenda hivi, ndio safari ya kwenda mbinguni hii. Hivi tunaenda mbinguni hivi. Na wengine wanakufa hapo wanajikuta wako mbinguni.
Amen.
Na mbinguni tutaingia.
Amen. Amen.
Shetani apende asipende tutaingia.
Amen.
Tutaingia kwa neema ya Yesu.
Amen.
Hatutaingia kwa nguvu zetu.
Amen.
Haleluya. Nani miongoni mwetu angesema yeye anastahili? Nani? Nani hapa atapandisha kidole chake aseme eti mimi ninastahili kwenda mbinguni? Nani?
Ah.
Nani? Wanadamu. Bano. Kwa na msahau na watu wangi. Mbona abo bibo bao.
Ah.
Amen, amen.
Amen.
Hawa hao wenyewe wanapiga mimi tena tu tena watakuteta kesho.
Amen.
Hawa hao wenyewe wanacheza tena tu tena watakutukana kesho.
Amen.
Mwanadamu ni mwanadamu tu. Wa kujitumainia ni mmoja.
Amen.
Yesu Kristo wa Nazareti.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Kwa haki yetu sisi tutaenda wapi? Kwa haki yetu tutaenda wapi?
Amen. Amen.
Tunaweza fanya nini? Si wanadamu. Si ambao tunaanguka kila siku. Na mimi nasema kitu kwake, tout le monde on rétrograde chaque jour.
Amen.
Chaque jour.
Amen.
Mwanadamu ataweza nini? Dada, nani hapa atapandisha kidole chake aseme kwa nguvu zangu mimi nitaingia mbinguni? Asiye cheka na shamba.
Haya, pandisha.
Toshima wanaoto msari.
Wewe ndio unajana roho.
Obi machana obi webe.
Pandisha.
Kwa nguvu zangu nitaingia. Haya.
Pandisha.
Mambo hale uno ba frère.
Pandisha.
Ba frère. Mwenye ataenda mbinguni kwa nguvu zake apandisha haka kidole kwa mwisho. Haka kwa mwisho wake. Nani ataenda kwa nguvu zake? Hakuna.
Amen. Amen.
Hakuna.
Amen.
Hakuna.
Amen.
Hakuna.
Amen. Amen. Amen.
Lakini tutaingia kwa nguvu za mtu mmoja tu.
Amen.
Yesu Kristo wa Nazareti.
Amen.
Ndugu, Maria na ndo Maria mama yake ya Yesu. Ilibidi naye aende Yerusalemu kusubiri Roho Mtakatifu.
Sasa. Amen.
Kwa nini hakusema mimi ndio mama yake ya Yesu, sitaenda Yerusalemu, nitabakia hapa, Roho Mtakatifu atanifuata hapa, sababu mimi ndio nilizaa Yesu. Na yeye alienda wapi?
Yerusalemu.
Kusubiri nini?
Roho Mtakatifu.
Ndugu Branham na njoo ndugu Branham aliomba Mungu amjaze Roho Mtakatifu.
Amen.
Amen, amen. Na yeye anaingia kwa neema. Na wewe utaingia sio kwa haki yetu.
Amen. Kwa neema. Amen. Amen.
Amen. Nani iko na hiyo haki?
Ah ah.
Ala ala nini?
Oh, Oh, Amen.
Ala feka luta eh. Hakuna hata mmoja. Uwe mhubiri, usiwe mhubiri, sote tutaingia mbinguni kwa neema.
Amen. Amen. Kwa neema.
Si mnajua habari za Daniel Curie? Si mnajua habari zake?
Eh.
Grand prédicateur.
Amen.
Daniel Curie, mhubiri mkubwa, grand évangéliste.
Amen. Elemina.
Na mimi namuita un éminent évangéliste.
Amen. Amen.
Anafika kwenye mlango wa paradiso. Wahubiri watu bifuna manga. Ile no bibaifune. Ele no connaissance.
Amen. Amen.
Nyete nyete. Kata malaika nankorishiwa. Nankorishe. Nonkorisho para. Na imuda mubiri yangu tibia owa. Atasuna mubiri eh. Okikuya kuya bibi okalo to watu wa au. Malaika, angalia jina langu mule. Angalia mule. Angalia mule mkitabu. Tuangalie basi.
Ulisema wewe ndio nani tena? Daniel Kirie. Okay. Daniel Kiri, D D D D D D D. Sema Mungu ulisema wewe ndio nani tena? Daniel Kirie. Sawa, tole D D Daniel. Sema sio. Amalaika. Amalaika. Oh, wiki. Hii Daniel Kiri.
Amen.
Sema mbinguni tunaingia kwa neema.
Amen. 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 Amen.
Mimi ndio Daniel Kiri. Mhubiri mkubwa sana Marekani. Nimeleta watu wengi kwa Yesu. Mungu atani bwana chini talele. Au wa Yesu. Angalia vizuri mule. Sawa, angalia. Watenda Danieli Danieli D D Ah. Daniel Kiri tole. Mimi Daniel Kiri.
Amen.
Mimi mhubiri mkubwa. Bwana niombe.
Amen.
Niombe.
Amen.
Wale watu hawana shida. Barabara hii. Haleluya.
Amen.
Barabara hiyo wende.
Ukate rufaa.
Ukate rufaa nenda. Frère, mbinguni tutaenda kwa neema.
Amen.
Daniel Kiri akaenda. Kafika mbele ya kiti cha enzi.
Apichi amto.
Nilifika kule kumlango. Kutana na mama malaika mmoja pale yuko anataka blage blage aseme hakuona jina langu.
Amen, amen. Historia nzuri sana.
Na mimi njoo Daniel Kiri.
Amen, amen.
Mungu ile nao sasa. Shida sasa mzee ile mo. Mungu akamwambia Daniel Kiri sikiliza. Nikauliza swali la kwanza. Daniel Kiri. Ndio baba. Daniel Kiri. Ndio baba niko hapa. Daniel Kiri.
Naam Bwana.
Mungu akiwa malaika.
Ndio.
Naona bangi wengi wengi wale bibi. Atakusopokea.
Amen.
Daniel Kiri.
Naam Bwana.
Ndio mzee niko hapa, niko hapa baba. Okay. Je, ulisema kweli maisha yako yote? Au maandishi kwa wapi? Maisha yangu yote. Kusema kweli? Haleluya.
Amen.
Hiyo hiyo swali tuulizane leo hapa hivi. Badala ndio wako hapa. Acha. Dada, ulisema kweli maisha yako yote? Olo shieni. Ndugu, ulisema kweli maisha yako yote? Bado chimba tamo. Ndipo mochibisha.
Amen.
Wahubiri na wachimba.
Amen.
Watenda amina na wachimba.
Amen.
Mbinguni tunaenda kwa neema.
Amen.
Ile kufa ya Yesu pale Kalvari ilimaliza shida ya dhambi.
Amen. Amen.
Daniel Kiri akasema hapana baba, nilidanganya sana.
Amen.
Okay. Ustahili tayari. Swali la pili, Daniel Kiri, je, ulitoa sadaka kikamilifu maisha yako yote? Washington au ndiye muziki ya.
Amen.
Pale anaona badala kama mmoja chose.
Amen.
Anaona ile chakula ndio franga za mingi. Anasema Mungu, naomba unielewe kwanza mzee. Nitatoa sasa mwezi kesho eh. Hii mwezi matatizo iko mingi. Unasikia baba? Najua wewe ni mwingi wa rehema eh. Toa cha kumi.
Amen.
Haleluya. Ile sauti ikaonyesha Daniel Kiri hastahili.
Amen.
Na Biblia inasema Daniel Kiri akawa pale anasubiria tu ardhi ipasuke boom na ashuke aende kuzimu.
Amen.
Daniel Kiri akaanza kutetemeka. Daniel Kiri akaanza kutetemeka. Dada, nani atasimama mbele ya haki ya Mungu?
Amen.
Mungu akisema ashuke na haki yake, nani atasimama? Nani?
Amen.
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 Daniel Kiri akitetemeka hivyo, Yesu aliyetufia, aliyefia Daniel Kiri, aliyekufa msalabani kwa ajili yako.
Amen. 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 Amen.
Nakuombea wewe Yesu akutetee siku ile. Amen, amen.
Amen.
Kasauti kakasema, Baba, Baba.
Baba.
Amen. Amen.
Daniel Kiri alipokuwa duniani alinitetea mimi.
Amen.
Ndiyo ana makosa, ndiyo aliiba chakula, ndiyo hakusema kweli, lakini alipokuwa duniani alinitetea.
Amen. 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 Amen.
Kwa sababu alinitetea duniani.
Kwa sababu
Oh Yesu, nitetee na mimi Baba, nitetee na mimi Baba, kwa sababu alinitetea duniani.
Amen. Amini Baba. Amini Baba.
Kibali cha kuingia mbinguni.
Amen, amen.
Mfano huu alitoa ndugu Branham kwa ajili yako na mimi, ili na sisi tujifunze kupitia hapo, kuelewa ya kwamba mbinguni tutaingia kwa neema, hatutaingia kwa nguvu zetu.
Amen.
Kilichopo mkubali Yesu Kristo. Wewe ambaye hujabatizwa, kubali Yesu Kristo leo.
Amen.
Ndiye mtu pekee atakutetea.
Ndio.
Wewe ambaye hujaamini, kubali Yesu leo.
Ndio.
Ndiye mtu pekee atakutetea. Yeye ndiye mwanzilishi wa safari hii, na yeye anajua wapi unakokwenda.
Amen.
Baba yako hatakuwepo, mama yako hatakuwepo.
Amen. Yes.
Siku ile hakutakuwa mchungaji, hakutakuwa shemasi, utakuwa peke yako, na mtetezi pekee ni Yesu Kristo wa Nazareti.
Amen. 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 Amen.
Umkubali Yesu leo, umwamini Yesu leo, ili kesho na yeye akakutetee.
Amen. Amen.
Watoto wa Baba, nakuja kuwatangazia uhuru.
Amen.